Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa mke wangu jambazi tumeishi nusu uhai nusu kifo. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Ana hakuitaja hiyo dawa moja ya marafiki wanafiki, lakini mimi niliotea kuwa dawa hiyo ni kuwaua kama alivyomuua shoga yake. Kusema kweli haikuwa rahisi kunibadilisha imani yangu kwamba kifo cha yule shemeji mke wangu alikuwa na mkono kwa namna moja au nyingine. Mazingira yote yalisomeka hivyo. Ana aliomba abadili laini kwenye simu yake. Iliyokuwemo aliitoa akaweka nyingine. Akasema akitaka kuwapigia simu ndugu zake ataomba atumie simu yangu. Nikamwambia sawa, hakuna shida. Nilijua alipenda asiwe hewani muda huo, kwa namba ambayo wengi walikuwa wanaijua. Kuna wakati Ana alichati kwa muda mrefu sana, lakini aliniomba kwamba anataka kuchati. Alitumia muda mrefu sana, kama nusu saa hivi akiwa na chati tu bila kufanya jambo lingine lolote. Alipomaliza na kutulia akaniambia, mume wangu, leo nitaenda kazini nikitokea hapa hapa hotelini. Nikamwambia sawa, akasema usirudi nyumbani mpaka nitakapokuambia. Pia nikamwambia sawa. Muda wa kuondoka ulipofika aliniachia pesa zote akisema nizitunze. Ikibidi nikazikabidhi mapokezi hadi nitakapoondoka. Dakika 10 baada ya kuondoka nilikwenda mapokezi nikaziandikisha pesa pale. Nilitoa za matumizi tu. Halafu nikashuka chini ya hoteli hiyo nikaenda kukaa kwenye upande wa baa na kuagiza pombe moja kali. Nilianza kunywa polepole ili kuvutia muda fulani ukifika nipande juu kwenda kulala. Masaa matatu mbele nilikuwa nimetosheka. Nikatembea kwenda kupanda gorofani kwenda kulala. Sasa nilikuwa napita kwenye meza moja yenye jamaa kama wanne hivi wanalewa. Nikasikia wanaongelea habari iliyopo mitandaoni muda huo ikitrend kwamba majambazi watatu wamejeruhiwa kufuatia tukio la kurushana risasi na walinzi wa kampuni moja ya ulinzi baada ya kutaka kuvamia supermarket moja. Kilichonivutia kuisikia habari hile ni kwamba kuwepo kwa mwanamke miongoni mwa jambazi hao. Badala ya kupanda juu gorofani kwenda kulala, nilirudi kukaa pale pale nilipokaa awali. Nikaingia mtandaoni na kuanza kufunua Insta, Facebook nikaikuta. Ilikuwa habari haina picha. Ilionekana iliandikwa na shuhuda, iliandikwa hivi: majambazi watatu akiwemo mwanamke mmoja wamejeruhiwa katika majibizano ya risasi kati yao na walinzi wa kampuni moja binafsi. Ingawa majambazi hao walifanikiwa kukimbia wakitumia gari aina ya Toyota Carina rangi nyeupe. Sijui kwa nini toka niliposikia wale jamaa wakisema mmoja wa majambazi ni mwanamke, nikasema atakuwa mke wangu Ana, atakuwa muuguzi tu. Nilijaribu kumpigia simu ili kumuuliza jambo lingine tofauti na majanga yale, ambapo ningebaini ukweli na uongo wa taarifa zile. Lakini wakati huo hakuwa hewani. Nikakumbuka alibadili laini kabla hajaondoka hotelini, na aliyoiweka sikuwa naijua. Basi nilipanda gorofani kwenda kulala nikitarajia yeye ndiyo atanipigia simu kwa lolote lile lililompata kama kweli atakuwa yeye. Lakini hadi alfajiri Ana hakupiga simu wala hakurudi pale hotelini. Katika hali ya kawaida maana yake alikuwa bado kazini. Maana si aliingia zamu za usiku. Basi kwenye saa 12 asubuhi Ana alinipigia simu. Akaniambia, mume wangu, naomba utoke hapo hotelini tukutane nyumbani, maana jana usiku nilipata ajali nikalazwa kwa ajili ya kutibiwa. Nimeruhusiwa muda huu. Sikuweza kumuuliza hiyo ajali ilitokea wapi, ilikuwaje, kwa vile alikata simu haraka na kuizima kabisa.
Basi nilitoka pale hotelini haraka sana. Nikapitia pesa zangu mapokezi. Nilitembea kutafuta bodaboda ili inifikishe nyumbani. Lakini nilikuwa na waza ajali, mke wangu kapataje ajali? Halafu tangu lini mgonjwa akaruhusiwa kutoka hospitali saa 12 asubuhi? Basi nafika tu nje ya nyumba. Ana naye anafika akiwa ndani ya gari letu akiendesha mwenyewe. Nikasema kumbe hajaumia sana, ndio maana ameweza hata kuendesha gari mwenyewe. Nilikwenda kufungua geti dogo nikaingia ndani. Kisha nikafungua geti kubwa, Ana akapitisha gari. Wakati nafunga geti nilikuwa namwangalia Ana anavyoshuka. Kweli aliumia kwenye mkono wa kushoto karibu na kiwiko na mguu wa kulia. Kote alifunga bandeji. Alionekana amechafuka sehemu kubwa ya nguo. Yaani kama mtu aliyetambaa ardhini kwa jinsi alivyochafuka ilishangaza sana. Nilimsaidia kumtembeza kuingia ndani, huku akiwa anachechemea na kusema anasikia maumivu makali sana. Basi Ana alitoa funguo ya mageti ya banda la gari. Akanitaka niingize gari ndani ya kibanda chake kisha nifunge mageti ya banda kwa kufuli. Nilifanya hivyo. Nilipomaliza nilimpa funguo akazirudisha kwenye mkoba. Halafu alisema natamani nisitoke nje hata siku 7 hadi nipone kabisa. Na pia natamani watu wasijue kama humu ndani kuna watu. Najua Ana aliogopa kufuatwa na watu ambao yeye ndiye aliyejua nani anaweza kumfuata au hakuna wa kumfuata. Yote alijua yeye. Basi alipitiliza hadi chumbani akakaa kitandani. Lakini kwa shida sana huku akilalamika maumivu aliyokuwa anayapata kwenye majeraha. Nilimuuliza vizuri, pole sana kwa ajali mke wangu. Lakini ilikuwaje? Wakati unakwenda kazini au wakati unarudi? Akasema nilishafika kazini. Sasa saa 6 usiku nilitoka nikaenda mtaani kununua chakula. Kuna mahali kuna kona. Ilikuja gari dogo likanikumba nikaangukia kwenye mtaro. Ulikuwa kwenye gari au kwa miguu? Nilimuuliza swali. Akasema alikuwa kwa miguu. Na akasema baada ya kuumia Wasamaria wema walimkimbiza hospitali anayofanyia kazi ambako alipata matibabu. Kwa mtu aliyepata ajali kama yake ya kukumbwa na kuburuzikia mtaroni, hata alipofungwa bendeji alama za mburuzo zingeonekana. Yeye majeraha yake yalionekana kama mtu aliyechinjwa na kisu kikali au kutobolewa na msumari wenye ncha kali. Ukweli majeraha ya Ana hayakuwa ya ajali, bali risasi, ila ilimparula kwa sehemu. Bahati nzuri ndani ya nyumba kulikuwa na kila kitu kwenye eneo la chakula. Hivyo hakukuwa na sababu ya kutoka nje ya geti kwenda kununua chochote. Ana aliuguza jeraha huku akiwa chumbani tu. Hakuwa anatoka nje ya chumba. Siku ya 4 nilimfungua bendeji ili nimpake dawa na kumfunga bendeji nyingine wanaita dressing. Ndipo nikajua ukweli. Majeraha ya Ana yalikuwa ya risasi wazi kabisa. Kwa mfano jeraha la mguuni. Tundu la risasi lilionekana dhahiri kabisa kwamba ni risasi iliingia na kutokea pembeni. Wiki 2 Ana alikuwa hatoki ndani akiuguza majeraha ya risasi. Kila baada ya siku 3 nilimsafisha na kumpaka dawa mpaka ilianza kukauka. Na sikuwahi kumuuliza Ana kuhusu habari iliyotrendi mitandaoni ya majambazi watatu kurusha na risasi na walinzi wa kampuni ya binafsi, kwa sababu hakukuwa na ushahidi wa picha. Siku moja Ana akiwa ameshapona kabisa na ameanza shughuli yake anayosema ya uuguzi, mimi nilitoka na gari lake. Nakiri kusema kwenye eneo la usafiri Ana hakuwahi kuninyanyapaa hata siku moja. Muda wowote nilipotaka gari kwa mambo yangu, Ana alisema tumia baba.
Basi nikiwa barabarani kuna mahali gari moja ilinipita na kuniziba mbele. Wakashuka watu watatu waliovaa kiraia, wakanipiga mkono. Yaani walinisimamisha. Nikasimama nyuma yao pembeni kabisa ya barabara. Kabla sijashuka walilizunguka gari. Mmoja akanifuata na kunisalimia kisha akaniambia, tuko kwenye ukaguzi wa kawaida, wewe ni mmiliki wa hili gari. Umebeba nini ndani? Nilijikuta nikitetemeka baada ya kukumbuka kuwa wakati naondoka nyumbani, Ana aliniambia niwe makini na bastola yake kwenye siti ya nyuma. Na kweli wakati naingia kwenye gari ule mfuko wenye bastola niliuona. Hicho ndicho kilinifanya nitetemeke mpaka askari mmoja akaniuliza, ndugu, unaumwa? Mbona uko hivyo? Askari mwingine aliniambia nishuke, nikashuka. Ndiyo nikazidi kutetemeka zaidi, hadi miguu ilishindwa kusimama sawasawa. Mmoja akaniambia, tunaomba tujue mwenye gari yuko wapi. Halafu mwingine akafungua mlango wa nyuma baada ya kuchungulia ndani. Niliwaambia ninavyojua mimi ndiye mwenye gari. Wakasema wote kwa pamoja, hapana, sio kweli, hili gari ni la mwanamke. Yule aliyechungulia ndani akafungua mlango na kuchukua ule mfuko wenye bastola akatoka nao. Kisha wakaniambia niingie ndani ya gari niendeshe mpaka watakaponiambia nisimame. Niliendesha gari wakiwemo ndani hadi kwenye nyumba moja. Geti likafunguliwa na mimi nikaingiza gari humo. Niliamriwa kushuka, wawili wakaanza kulikagua gari kila eneo. Kuna mahali walikuta dola za Kimarekani, kuna mahali pesa za Kitanzania. Sehemu zote hizo sikuwahi kupekua hata siku moja. Jamaa walinipekua sana. Wakaingia nyuma ya gari sehemu ambayo ni buti na kuna spare tairi, wakafungua na kulitoa tairi. Wakakuta dola za Kimarekani nyingi sana, zikiwa zimekandamizwa na bunduki mbili. Nazungumzia bunduki sio bastola. Wakaniuliza, wewe ni jambazi sio? Nilikataa, mimi sio jambazi. Wakaniuliza tena, kama sio jambazi na gari ulisema ni la kwako, kwa nini sasa unatembea na bunduki zaidi ya moja barabarani tena na bastola juu? Nilikosa majibu. Wakaniuliza, nyumbani kwako ni wapi? Niliwaelekeza, wakaniambia ingia ndani ya gari utupeleke. Nilianza kuhisi wale hawakuwa askari kama nilivyofikiria mwanzo, bali majambazi. Mimi sikuwa na jinsi zaidi ya kutii kila amri kwa sababu waliniambia wana bastola za kutosha kupambana na mimi ambaye nilikuwa peke yangu. Niliendesha gari kuelekea nyumbani hadi getini. Nikasimama, wakaniambia nisipige honi. Walishuka na kunishusha, mmoja akaniambia tuingie ndani. Nilifungua geti tukaingia ndani tena nikiwa nimeweka mikono juu kama mateka. Mara nilisikia mlio wa risasi kutokea ndani. Nilianguka chini kwa mshtuko. Kufumba na kufumbua, Ana akapita mbele yangu akitokea mlango wa pembeni na kuruka ukuta kuingilia kwenye chumba cha pili ndani ya geti. Wale watu walitoka getini haraka. Wakaenda kuingia kwenye geti la nyumba ya jirani wakijua watamkuta Ana mle. Lakini sivyo. Ana alipanda ukuta wa nyumba hiyo na kurukia ndani ya ua mwingine akatokomea. Wale watu wakarudi ndani na kuanza kufanya upekuzi kila mahali. Wawili walishika bastola, mmoja alikuwa mikono mitupu. Walipekua kila mahali, wakachukua baadhi ya makaratasi ambayo hata mimi sikujua yalikuwa ya nini. Mmoja akaona kadi fulani akafurahi sana. Akasema yes, akaitia mfukoni. Mara nje likasimama gari. Nilisikia mlio wa gari likisimama. Mmoja wao ambao nilikuwa nao ndani akapokea simu akasema, hapo hapo sawa, si umeliona gari lake? Sawa. Kifupi Ana alikuwa ametoroka.
Tena ilionekana wazi alifahamu kwa sababu wakati mimi nasimamisha gari nje na wale jamaa, yeye alifungua mlango mkubwa na kuchungulia nje. Wale jamaa waliingiza gari ndani ya fensi, wakaniingiza ndani ya gari lao ambalo lilikuja baadaye. Walichukua ile bastola na zile bunduki mbili na pesa ambazo nilitoka nazo hotelini. Kisha wakanifunga kitambaa cheusi usoni tukaondoka. Tulikwenda kwa mwendo wa makadirio ni nje ya jiji, kwenye nyumba moja ambayo ilikuwa eneo la peke yake. Gari liliingizwa ndani, nikafunguliwa kitambaa usoni. Nilichojua mimi ni siku yangu ya kufa ilifika. Sikuona sababu yoyote ya kutoka kwenye jengo lile nikiwa hai tena. Moyoni niliumia sana. Nilikumbuka maneno ya marehemu shoga yake kuhusu Ana kwamba aachane na kazi anayofanya kwa sababu kazi halali ziko nyingi. Basi tulikuwa tumekaa uani kwenye nyumba ile kwenye viti vya plastiki. Mmoja wa wale watu alianza kuongea katika mahojiano ambayo yalikuwa hivi: wewe ni nani kwa Neli? Ana alijulikana zaidi kwa jina la Neli kuliko Ana. Tena inaonekana jina la Neli lilikuwa maarufu zaidi kwenye mambo ya uovu. Ni mke wangu wa ndoa. Ndiyo. Unajua kama Neli ni jambazi mkubwa? Sijui, ila nimekuwa nikihisi ni jambazi. Tumekuwa tukimtafuta kwa sababu ametudhulumu milioni 120 ambazo tulizipata kwa kuhatarisha uhai wetu. Ni mwaka mmoja sasa tunamtafuta. Tumefanya uchunguzi wetu, tumejua pesa hizo amezifungulia akaunti ya pekee na hajazigusa. Sisi kama atatuingizia mgao wetu benki tutakuachia. Asipoingiza tutakuua. Halafu tutamtafuta mtu wake mwingine wa karibu, akituingizia tutamwacha. Asipoingiza na yeye tutamuua. Nililia sana na kuwaomba wasinitoe roho. Mmoja wao akasema, kulia haisaidii. Neli hapatikani hewani. Anapatikana kwa muda kisha nazima simu. Na tunaomtafuta sio sisi tu, ni wengi. Juzi kati kuna mahali tulitaka kumuua usiku akatuponyoka. Mmoja akaniuliza kama nina namba nyingine ya Neli. Nikakumbuka ninayo ile aliyonipigia asubuhi aliyotoka kutupia na risasi na walinzi akajeruhiwa. Kabla sijawatajia namba maana nilikuwa na isachi. Meseji ikaingia kwenye simu yangu. Jamaa wakanipora simu wakaisoma wao. Alikuwa Ana na alikuwa ameandika hivi: pole sana, usiogope. Ni mapambano katika kutafuta. Mungu akipenda tutaongea. Walicheka sana, mmoja akasema anatuma meseji kwa mtu ambaye yupo hands up, yani mikono juu. Kwa hiyo sikuwatajia tena namba. Wakampigia kwa simu yangu akapokea. Neli, uhai wa mumeo upo mikononi mwako. Usipoingiza mgao wetu ndani ya saa 12 kuanzia sasa tutamuua. Kisha wakakata simu. Baada ya dakika 5 akajibu kwa message. Nipeni akaunti namba 1, mtajua jinsi ya kugawana. Namba ilitumwa muda huo huo. Lakini jamaa waliendelea kuwa na mimi hadi pesa yao ilipoingia. Waliniingiza ndani ya gari tena kwa kunifunga kitambaa. Walikwenda kunishusha maeneo ya Ubungo Kibangu. Walinifungua kitambaa wakaondoka huku akisema, bastola na bunduki ni halali yao. Zile pesa wakaniachia wakidai ni haki yangu. Wao hawataki dhuluma. Nilichukua usafiri hadi nyumbani, ilikuwa kwenye saa 2 usiku. Nilimpigia simu Ana akapokea kwa kusikiliza sauti kwanza. Alipojua ni mimi akaniuliza kwa haraka, uko wapi? Nilimjibu nyumbani. Akasema njoo hadi mahali fulani. Alinitajia jina hapo mahali. Nilipofika nikampigia simu, hapa kwa mahali pa kukaa. Nilisimama.
Akaniambia nitembee kwenda mbele. Nilitembea hadi nikakutana naye, alitaka kunikumbatia nikakataa. Nilimwambia tushughulikie swala la talaka kisha nikampa pesa zake. Nilimwambia pesa zako zinanuka. Wakati nafunga ndoa na Ana, nyumba niliyokuwa naishi sikuirudisha. Nilimuita mdogo wangu akawa nakaa pale. Na ilikuwa na kila kitu. Kwa hiyo nilipotoka kuachana na Ana, break yangu ya kwanza nilirudi kwangu ambako hata nguo za kubadili zilikuwepo. Yaani niliondoka kwangu kama niliyejua nitarudi tena. Na kweli nilirudi. Baada ya wiki moja nilimpeleka Ana kwa mtumishi wa Mungu aliyetufungisha ndoa. Nilimshtakia kwa yote yaliyonipata. Ana hakuwepo. Na alipoitwa tena na tena hakuwa tayari kufika. Mtumishi wa Mungu alinishauri kwenda mahakamani kudai talaka yangu. Nilifanya hivyo. Mungu mwema, nilipata talaka yangu. Huku kesi ikisikilizwa upande mmoja kwa sababu licha ya kumpa samansi Ana aligoma kuja kortini. Huu ni mwaka wa 7 sasa. Sijaonana na Ana na niko single. Ndoa yangu na yeye ilikuwa ni nusu kifo nusu uhai. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.